Huu unaotarajiwa Oktoba baadaye mwaka huu. Tundu Lissu aliyenusurika jaribio la mauaji mwaka 2017 sasa anaongoza upinzani kwa chama tawala cha upinzani, huku chama tawala cha CCM ambacho kimedumu tangu kilipoundwa mwaka 1977. Kutoka jijini Dar es Salaam, Rajab Hassan na maelezo zaidi.
Mkutano mkuu wa chama kikuu cha upinzani Chadema umeamua Tundu Lissu ni mgombea rasmi wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 mwaka huu. Tundu Lissu aliyenusurika jaribio la mauaji mwaka 2017 anadhamiria mfumo mpya wa kujitawala utakaoondoa mkwamo wa maendeleo na haki.
Kwa maoni yangu, waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, shida yetu kubwa ni mfumo wa utawala, mfumo wa kisiasa na wa kikatiba na wa kiuongozi ambao umekuwepo kwa miaka yote hii. Kama tunataka kufanya mabadiliko makubwa yanayohitajika na watu wetu, jibu sio kutoa ahadi ambazo tumezisikia kwa zaidi ya miaka 70. Jibu ni kuangalia hili tatizo la kimfumo likoje.
Chadema pia kimezindua ilani yake ya uchaguzi 2020 inayokusudia ugatuzi wa madaraka kwa kushusha mamlaka kamili kwa serikali za majimbo, pia uboreshaji sekta muhimu kama afya na elimu, vile vile kufufua mchakato wa katiba mpya. Mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe anadokeza kuwa chama kina azma ya sera mbadala kwa mustakabali wa raia wa Tanzania.
Azma yetu ya kuitafuta dola ya nchi yetu ni kwenda kutengeneza mfumo mbadala wa kiutawala utakaotoa haki kwa Watanzania wote wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hatuna azma wala muda wa kulipiza visasi.
Mwenyekiti wa chama kingine cha upinzani cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, mgeni katika mkutano huu, anasisitiza upinzani ni sharti kuungana ili kukishinda chama tawala CCM.
Msimamo wa ACT Wazalendo kwamba hatuna choice, lazima tushirikiane vyama, hatuna choice, hatuna choice kabisa kabisa.
Hata hivyo, muungano wa vyama vya upinzani kuelekea uchaguzi mkuu wa Oktoba 28 ungali kitendawili, huku Tundu Lissu, mwanasiasa mwenye ushawishi, anakabiliwa na kibarua kuhakikisha Chadema kinapata ushindi dhidi ya chama tawala CCM kilichomuidhinisha Rais Magufuli kugombea kwa awamu ya pili ya miaka 5 ijayo katika uchaguzi huu mkuu. Rajab Hassan, KTN News, Dar es Salaam.
It's been an uncertain couple of months, and we are still experiencing the effects of COVID-19 pandemic in our lives. However, we're bouncing back. Our resilience like never before.